Kama ilivyo katika maeneo mengi ya Kampala, katika kituo hiki cha Magere Freedom Square ambako mgombea wa urais katika tiketi ya National Unity Platform Bobi Wine amepiga kura. Vifaa vya kupigia kura vimefika hapa kama vimechelewa, na upigaji kura ulianza saa 2 dakika 44. Hizo ni takriban saa 1 na dakika 40 baadaye, manake tume ya uchaguzi ya Uganda ilikuwa imeeleza kwamba kufikia saa 1 vituo vyote vitakuwa vimefunguliwa ili wapiga kura wapige kura. Lakini Bobi Wine tayari amepiga kura mwendo wa saa 5 dakika 40 hivi, na alipomaliza kupiga kura anaeleza kwamba huu ni mwamko mpya, kuona jina lake kwenye vyeti vya kupigia kura ni heshima kwake, na anaomba raia wa Uganda ambao wanaendelea kufuatilia kura za Uganda kuwa na imani na matumaini makubwa kwamba atashinda katika kura hii. Nikiripotia idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka kituo cha kupigia kura cha Magere Freedom Square jijini Kampala, mimi ni Kennedy Wandera.
Hiki ni kikao cha tatu cha tume ya uchaguzi nchini Uganda kutangaza matokeo ya urais hapa jijini Kampala. Na katika kikao hiki cha tatu, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jaji Simon Mugenyi Byabakama anakariri kuwa matokeo yanaendelea kutolewa jinsi inavyotakikana na kwamba wako ndani ya muda wa saa 48 baada ya raia wa Uganda kupiga kura. Lakini kile anachokariri ni kwamba matokeo ambayo yanatangazwa ni ya mwanzo mno, na iwapo kuna kiongozi yeyote ambaye ana ati kuhusu matokeo haya basi sasa si wakati wa kuzungumzia hayo. Lakini kingine ambacho anakitaja ni kwamba mpaka sasa Rais Yoweri Kaguta Museveni anaendelea kuongoza kwa zaidi ya asilimia 63.7 na akifuatiwa nyuma sana na huyu mgombea wa urais katika tiketi ya National Unity Platform Robert Ssentamu Kyagulanyi ambaye maarufu ni Bobi Wine akiwa na asilimia takriban 25 hivi. Lakini Bobi Wine ameeleza kwamba matokeo haya tayari yanafanyiwa ulaghai, lakini mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Uganda anakariri kwamba ni wajibu wa Bobi Wine kueleza ni wapi ambapo panaenda mrama, manake lazima awe na ushahidi wa kutosha kuonesha kwamba mambo hayaendi sambamba. Lakini kwa mujibu wa tume ya uchaguzi nchini Uganda, mambo yanaenda sambamba na wanataraji kutangaza mshindi wa kura ya urais ifikapo Jumamosi saa 10. Nikiripotia idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka jiji kuu la Kampala, mimi ni Kennedy Wandera.
My name is
Hatimaye tume ya uchaguzi nchini Uganda imemtangaza Rais Yoweri Kaguta Museveni kuwa rais ambaye sasa ataendeleza uongozi wake. Na japo upinzani umepinga matokeo haya, tume ya uchaguzi nchini Uganda inakariri kuwa kile ambacho imekifanya ni kile ambacho kipo katika sheria, na hivyo basi haiwezi kubatilisha uamuzi huu ambao imeutangaza kwa sababu kuna madai ya udanganyifu huo. Lakini vile vile amekariri kuwa iwapo patakuwapo na ushahidi, sheria ya Uganda inatoa mwelekeo wa kufanya hivyo, basi haiwezekani kwamba sasa hivi wausitishe shughuli hii kwa sababu kuna mtu ambaye amedai kwamba kuna udanganyifu uliofanywa katika kura hii. Hivyo basi iwapo stakabadhi hizo zitawasilishwa kwa tume ya uchaguzi na vile vile kuwasilishwa mbele ya mahakama ya juu nchini Uganda, mahakama ndiyo itakayokuwa na uwezo wa kubatilisha au kushikilia huu ushindi wa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Nikiripotia idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka jiji kuu la Kampala, mimi ni Kennedy Wandera.